Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 27, somo linasema neno ni kielelezo. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mathayo 12 mstari wa 35. Na tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa kutuamsha tukiwa wazima, jina lako litukuzwe. Wakati huu tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina. Maneno yako ni kielelezo cha tabia yako. Hapa tunaona umuhimu wa kuwa mwangalifu katika matumizi ya maneno. Talanta hii ni nguvu kuu kwa ajili ya wema inapotumiwa vizuri. Ni fursa ya wote kujaza vyumba vya nafsi kwa hazina safi na takatifu kwa kujijulisha kikamilifu maneno ya Yesu ya thamani yaliyotolewa kwa ajili ya kutufundisha. Kwa kusikiza maonyo na kutiwa moyo kulikotolewa katika neno la Mungu, tuweze kuenenda kama ulivyo wajibu wetu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Wale ambao wameimarishwa hivyo hawawezi kutembea kwa unyonge. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Sasa je, sisi sote wadogo kwa wakubwa hatujajifunza kuongea lugha ambayo inazungumzwa na wale ambao wanaingia katika ufalme wa Mungu? Je, maneno yetu yasiwe yale ambayo yatasikilizwa kwa furaha na Baba yetu wa mbinguni? Kama wale ambao tunakiri kuwa Wakristo, tuna wajibu madhubuti wa kuufunua ukweli wa kukiri kwetu kwa maneno yetu. Ulimi ni kiungo kidogo mwilini, lakini je, kinaweza kutoa kiwango cha mema jinsi gani ikiwa moyo ni safi? Ikiwa moyo utajazwa kwa mambo mazuri, ikiwa utajazwa na wema, huruma na upole wa Yesu, hili litaonyeshwa kwa maneno yanayotamkwa na matendo yatendwayo. Nuru ing'aayo kutoka katika neno la Mungu inatuongoza. Hakuna kitu kinachodhoofisha kanisa kama matumizi mabaya ya talanta ya usemi. Ubora wa kazi zetu unaonyeshwa kwa maneno yetu. Maneno yetu na kazi zetu zinapopatana katika Kristo, tunaonyesha kwamba tumewekwa wakfu kwa Mungu, tukiukamilisha utakatifu katika kicho chake. Tunapojitoa nafsi, mwili na roho kwake, anatenda kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Upendo wa Yesu ndani ya moyo unafunuliwa kwa maneno ya sifa. Wale ambao wamweka wakfu kwa Mungu wataonesha hili kwa mazungumzo yao matakatifu. Ikiwa mioyo yao ni safi, maneno yao yatakuwa safi, yakionesha kanuni zilizoadilishwa, wakifanya kazi katika mwelekeo mtakatifu. Akili itazama katika tafakari takatifu na kutakuwa na mguso wa uwepo wa Mungu. Utasoma katika The Review and Herald la Januari 18 mwaka 1898. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema maneno ni kielelezo. Na tuombe.
Asante Mfalme wa Amani kuwa pamoja nasi. Umetulinda na kutufundisha kupitia maandiko yako matakatifu. Tunaomba sasa ukatusaidie kuyaishi katika maisha yetu sawasawa na mapenzi yako, kwani ndivyo tuombavyo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Anakuja,